Kwa jina naitwa Flora Grayson Mbaga, natokea hapa pa Madale, nipo karibia na shule ya Kisaro. Jamani, kujichukulia sheria mkononi sio vizuri. Unaweza mkamkuta mtu amekaa kwa muda mrefu njiani, mkamzania kwamba ni nini, ni mwizi, kumbe sio mwizi, ana nini, ana njaa. Kwa hiyo mambo hayo msije mkachukua sheria mkononi, unaweza kumpeleka sehemu husika, for example labda kwa mjumbe au serikali za mitaa au kituoni.
Mimi naitwa Wambura Gaspar Wambura, mkazi wa Madale. Yaani kama mnamhutumu mtu kama vitu kama hivyo, bora mumpeleke sehemu ya sheria, kuna wajumbe, kuna polisi na kadhalika. Ame naomba kwamba uhalifu waache, sio tabia nzuri. Wafanye kazi ambazo zipo tu, zozote tu, hata za ujenzi kama nilivyokuwa mimi, kwa sababu mwenyewe ni fundi mjenzi. Wajishughulishe na ajira ndogo ndogo, hata biashara kama inawezekana wakafanya biashara. Unaona kuna kazi ndogo ndogo kama hizo nakwambiaje, hata kusaidia fundi naye ni ajira. Hata huo bodaboda naye ni ajira. Lazima inavyojulikana kwamba familia yake itaishi vibaya, kwa sababu yeye ndio alikuwa shina. Unaona?
Daraja la Mafanikio.
Kwa kama ilikuwa yeye ni shina, kwa sababu shina ikishakatika basi itakuwa ni shida tu kwa. Kwa baadhi ya binadamu mambo ya Mungu huko wengi hawajui. Wanasema kwamba duniani hapa ni duniani na kwa Mungu huko hakuna analojua. Mimi na imani Mungu yupo. Mimi napenda turudi tuwe na imani. Na tumheshimu Mungu yupo.
Kwa majina naitwa Nathan Bryson, mkazi wa Madale Nguzo, mtaa wa Jiji Pabu. Swala la sheria mkononi si swala zuri. Unaweza ukamchukulia mtu sheria mkononi ukakuta hahusiki na jambo hilo. Wapo wengi ambao wamechukulia sheria mkononi, wamezurika, wameumia na hawahusiki kabisa na jambo hilo. Kwa mimi binafsi naona vijana wafanye kazi, waachane na masuala ya uwizi, kwa sababu vijana ni nguvu kazi ya baadaye. Kwa sasa hivi unakuta kijana ongeza masuala ya uwizi, uporaji, udokozi, si jambo sahihi. Mimi binafsi ni fundi kinyozi. Mimi ni fundi kinyozi nanyoa, kazi yangu ni kinyozi.
Kwa majina naitwa Yusufu Waziri Salehe, ni mkazi wa Madale. Mimi ningependa kuchangia mada ya sheria mkononi, kuchukua sheria mkononi. Mimi nataka nitoe mfano mmoja tu. Unaona, unaweza kupita sehemu ukamkuta mtu labda kaka kwa muda mrefu anamsubiri mpenzi wake. Umeona? Wana mihadi yao. Umeona? Ukapita tu ukaita sijui mwizi mwizi. Umeona, kama unavyojua maisha yetu watu mjini, ukisikia tu mwizi basi ujue watu watakutokea wengi, watamshambulia yule mtu wa watu. Dakika za mwisho unakuja kugundua si yeye au sio mwizi. Umeona? Bado unapokuja kugundua tayari ushamsababishia mwenzako kifo au kuumia. Umeona? Kwa hiyo kuna kitu kimoja kinaitwa fikiri kabla ya kutenda. Mimi ningependa kuwashauri kitu kimoja vijana wenzangu au wanaume wenzangu. Tutafuteni kazi za kufanya. Kazi zipo kibao. Umeona? Kazi zipo kibao kuliko kuiba cha mtu. Babu cha mtu cha mtu hakiibiwi.